اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa DDAY TV ulioungana nasi hivi sasa, nipende kukaribisha kuungana nasi kupata matukio mbalimbali yanayojiri hapa studio. Uongozi wa DDAY TV tumefunga safari leo kuelekea jijini Dar es Salaam, Kariakoo, kutembelea ofisi za Zamzam Center. Ni ofisi ambazo zinapatikana mtaa wa Lindi mkabala na Livingstone, nyuma ya msikiti wa Kipata. Maeneo haya kunapatikana ofisi za Zamzam Center ambao wamekuwa wanajihusisha na masala ya kusafirisha mahujaji katika mji mtukufu wa Maka na Madina, lakini pia hutoa huduma kama hija na umra. Tumefika hapa lengo kubwa kupata kujua zaidi kwanza kuhusu kongamano lililofanyika juzi la Ramada Hoteli ambalo limekusanya taasisi mbalimbali za hija ambao wamejiunga kama umoja wa taasisi za hija wakitambulika kwa jina la kiufupi kama TAHAFE. Sasa haya tutapata kuyajua zaidi kwa safari yetu leo tuliyoifunga kukutana na mkurugenzi wa taasisi ya Zamzam Center ambaye alikuwa ni moja ya waratibu wa kongamano, na kuna makongamano mengi zaidi ambayo tutapata kuyapata kutoka kwa mkurugenzi wa Zamzam Center ambaye anaitwa Sheikh Abbas Bantulaki. Hivyo kufaidika zaidi, mpenzi mtazamaji, tuungane na Sheikh. Karibu sana.
Rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii ya kushukuru waumini wote waliotuunga mkono katika shughuli ya kongamano letu ile iliyofanyika siku ya tarehe 9 Jumamosi kwenye ukumbi wa Ilala Ramada. Tunashukuru sana kwa mahudhurio ambayo yaliyopatikana, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ujio wenu aweke katika mizani ya wema wenu siku ya Kiyama. Baada ya kusema hayo, leo napenda sasa kuchukua fursa nyingine kwa niaba ya TAHAFE kwamba kuna kongamano lingine ambalo limeandaliwa na ofisi kuu inayoshughulikia mambo ya hija Tanzania nzima. Kongamano hilo litafanyika tarehe 16 mwezi wa 8 huu na litafanyika kwenye ukumbi wa uwanja wa mpira wa Nyamagana. Ama lile litakalofanyika Bukoba litafanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 katika msikiti mkuu wa Istikama Bukoba mjini, na lile litakalofanyika Kigoma litafanyika tarehe 24 mwezi huu wa 8 katika ukumbi wa Social Hall Kigoma. Kwa hiyo tunaomba ndugu wananchi mliokuwa jirani na maeneo hayo na karibu na wapembezoni yake, msikose kuhudhuria kongamano hilo hadhimu, kongamano la aina yake na la kwanza kutokea katika tangu tumeanza harakati hizi za mambo ya hija. Kuna faida nyingi mtapata, kuna mambo mengi mtapata, mtapata kujua utaratibu mpya wa hija uliowekwa na serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo tunawajulisha tu Waislamu wa kanda za huko na majirani zao watakaoweza watahudhuria katika makongamano hayo, na matangazo tayari na kila kitu kishakuwa tayari na tumeshawajulisha watu wetu wa huko. Pia nachukua fursa hii pia kuwafahamisha mahujaji wote watarajiwa kwamba sasa wakati umefika na wanatakiwa kuanza kama tulivyosisitiza katika lile kongamano, wanatakiwa kuanza kulipia gharama zao za hija ya mwakani hivi sasa, kwani hivi sasa tunaposema leo ni tarehe 13, tarehe 23 ya mwezi huu tunatakiwa kulipia au tuwe tumelipia allocation ya mahema Mina na Arafa. Yaani tuwe tumechagua sehemu yetu, Mina tutakaa wapi, Arafa tutakaa wapi, na tuilipie, sio kuichagua tu. Kwa hiyo Hizi ni gharama tayari zinaanza, na ili tufanikishe hija lazima kwanza kabisa hatua hiyo ya kuchagua sehemu ni hatua muhimu sana. Vinginevyo ukichelewa unajikuta sasa yale maeneo mazuri ya kukaa Mina au Arafa yote yameshachukuliwa. Matokeo yake tunaweza kwenda kukaa kwenye mpaka sasa wa Mina na Muzdalifa, na kule Arafa tukakaa mbali kabisa na karibu na Jabal Rahma. Kwa hiyo kuwahi, watukufu wa Islamu na wote mliotia nia, ni jambo la muhimu sana, na kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa huku bara shughuli hizo zote zinasimamiwa kwa umoja wetu tulioanzisha ambao ni Tanzania Haji Federation au kifupi yake TAHAFE, lakini wanachama wao wanaoiunda hiyo TAHAFE wao ndo watakuwa wadau wakubwa wa kuzitangaza taasisi zao huko tunapokwenda, na kila mmoja wetu yuko tayari na yuko huru kuangalia ni taasisi gani ambayo yeye kwa mahaba yake na mapenzi yake na baada ya kujitathmini kwamba taasisi ipi itanifaa niende nayo kwenye hija mwaka huu, basi tunamuhimiza aende mara moja akajiandikisha katika taasisi hiyo. Kama tulivyosema pale kwamba umoja huu unazikusanya taasisi 18 za bara, na zote tumeshaziainisha na tumezitaja pale, na zote zitakuwepo kwenye huko kongamano, wawakilishi wao watakuwepo, na kama wawakilishi hawapo basi kwa ujumla sisi ndo tushazisemea. Kwa hiyo nyinyi sasa wenyewe mtaangalia ni taasisi ipi ambayo inafaa mtu aende akajiandikishe. Baada ya kusema hayo, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.